Ambao na wao tunawafundisha na kuwasaidia kusaidia watu wengine. Mbele yangu nimeambatana na marafiki zangu hawa ambao wao wako hapa Mwanza. Wa kwanza atapata nafasi ya kujitambulisha. Yeye ni mzee wa suti, kila mahali ukikutana naye ni suti. Nafikiri pia alistahili kuwa mchungaji. Akifika hapa vyovyote waza atawahubiria tu. Anajua kuhubiri sana.
Mwema wakati wote. Sijasikia kule nyuma, Bwana ni mwema. Kwa majina naitwa Daniel Limbu, mimi napatikana maabara ya serikali pale ninaposaidia watu wote katika masuala ya afya. Kabla sijaondoka, naomba ninukuu kidogo tu katika kitabu cha Mama White, kitabu kinaitwa Christ Object Lessons, ukurasa wa 331 kuna maandiko ambayo hunipa hamasa ya kufanya kazi. Anasema, men whom God has qualified to do excellent work has accomplished very little. Watu wengi ambao Mungu amewaheshimu na kuwapa kazi ya kufanya wanafanya kidogo mno. Anaendelea kusema, because they attempt little, kwa sababu hujaribu kidogo. Thousands pass through life as if they had no definite object for which to live. Maelfu na maelfu hupita katika maisha haya kana kwamba hawakuwa na jambo lolote la kufanya maishani. Mwisho anasema, no standard to reach, hakuna kiwango walichokifikia. Such will obtain a reward appropriate to their works. Hakuna kiwango walichokifikia kinacholingana na tuzo watakayoweza kuipata. Tuko hapa sisi kukuelekeza kwamba unayo kazi ya ziada ya kufanya kwa ajili ya wanadamu wengine kabla maisha yako hayajakoma. Upo hapa kwa sababu maalum. Wapo wengine walikuwa wema sana ila wamelala. Wewe unayepata sauti hii uje uifanyie kazi. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nipo hapa kwa ajili ya kuwasalimia na kuwajuza kile ambacho tunakifanya. Mimi pia nafanya kazi TMDA. Karibuni sana.